Bwana, baada ya mwanamama ambaye pia ni mjasiriamali Zari Hassan, Zari the Boss Lady, kubana kwa muda mrefu, hatimaye ameachia kwa kumruhusu star wa Bongo Flava Nasibu Abduli Diamond Platnumz kuonana na watoto wake. Diamond anayetamba na wimbo wa Kanyaga alionekana kwa mara ya kwanza akitumia video call kuwasiliana na watoto wake hao wawili ambaye ni Tiffah na Nillan ambao wanaishi na mama yao nchini Afrika ya Kusini, South. Lakini kwa mujibu wa watu wa karibu wa Diamond ni kwamba alipewa ruhusa hiyo ikiwa ni siku moja baada ya kupata baraka ya kumchukua mtoto wake mwingine Dylan aliyezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Nukuu inasema kwamba ujue kwa muda mrefu Zari alikuwa hataki kabisa Diamond awasogelee watoto wake. Kama mnakumbuka, kuna kipindi alisema anaweza kuwahudumia kwa kila kitu, kwa hiyo hana shida naye. Kingine ni kwamba hata katika siku ya wanababa duniani Zari alijitakia mwenyewe, wala Diamond hakuhusika. Na hiyo yote ilisababisha baada ya kutoka na Tanasha yule raia wa Kenya. Bwana, inaelezwa kuwa baada ya Diamond kuwasiliana na watoto wake hao kwa mara ya kwanza, alielekea moja kwa moja kwenye sherehe ya kuzaliwa mtoto wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Keegan akiwa amembeba Dylan mwanzo mwisho. Lakini pia Diamond na Zari walishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi ambapo walikuwa wakiishi pamoja jijini Dar es Salaam na kufikia kupata watoto wawili ambapo waliachana Februari mwaka jana, na tangu hapo wawili hao wamekuwa wakipeana vijembe mtandaoni, huku Zari akimwekea ugumu Diamond kuona watoto. Bwana, hii ni Bonline TV, nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapitia hapa, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hivi tunavyofanya ndo hivi tunavyofanya. So ili wa kwanza basi turn on notification, lakini pia gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Of course, and this is how we do, but I'm going for the name Ali Mshana.
Hey.